Acheni tabia za mwana mpotevu za kutaka kudai haki ya haraka haraka. Na alivyoondoka akaenda kutumia zile pesa si na nini na makahaba. Acheni kuchezea viungo vyenu mkiwa wadogo. Vitunzeni, fainali ni uzeni. Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vyema, mbona mnanuna? Au hivi vitu navyoongea ni vya uongo? Ni uongo? Je, wewe si mmoja hapo kati ya watu hao? Msijifanye kupotezea hapa jamani. Naombeni. Msijifanye kwamba nyie hamjui ile chuni ya Ijumaa Kuu. Si mnaijua? Petro aliulizwaje? Je, wewe sikukuona bustani ni pamoja naye? Akajibu. Naomba tujibu wote, tuko wengi. Je, wewe si mmoja hapo wafuasi wake mtu huyu? Je, wewe kijana ulioko hapa, sio wewe ambaye una mahusiano na mzee fulani? Tulia, tulia hapo. Ambaye tayari amekupa tena vidonge vya pitu, unatembea navyo ili basi isije ni wewe. Je, wewe kijana ulioko hapa, sio wewe unaandikia wazazi wako, unawaambia kwamba nimeingia mwaka wa pili, kumbe mwaka wa kwanza ulisapu na umeamua kuondoka, sasa hivi unafanya biashara ya Uber. Na kuambia ni wewe. Je, wewe kijana wa kiume uliokuwa hapa, sio wewe unaambia watu nyumbani kwako, nyumbani kwenu ni matajiri, baba yako anafanya ishara, anafanya wizara ya fedha, kumbe ni mkulima yupo kule Kagera anapambana na hali yake. Ni wewe. Je, hayo tunayoongea ni show off au ni ukweli? Sasa kama ni kweli inafanyaje? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Fanya jambo mwanangu. Muda unaenda, ujana unapita. Watu wanatamani ujana, wazee wameshafika uzee wanatamani warudishwe nyuma. Haiwezekani. Fanya jambo. Tumeshaona wengi walioishi vibaya. Tuna wazee ambao hawawezi kushauri kitu. Pengine ni wale wahuni wa zamani wamezeeka. Samahani kwa wazee tulioko hapo. Lakini je, wewe si mmoja hapo kati ya watu hao? Ni yeye. Hakuna ni yeye hapa. Hakuna kumsemea mtu, unasema mwenyewe.